Watu wengi duniani hupima maisha yao kwa idadi ya marafiki waliokuwa nao, likes walizopewa mitandaoni, au ukubwa wa umati unaowazunguka. Lakini ukweli ni huu: kila mtu anayekuzunguka si rafiki, na kila anayejitokeza karibu yako si wa lazima kwenye safari yako ya maisha. Unahitaji kufahamu jambo moja muhimu: maisha hayahitaji umati, bali yanahitaji ubora. Kila mmoja wetu ana thamani isiyopimika. Kila mmoja ana utu, ndoto na kipaji cha kipekee. Lakini mara nyingi tunajikuta tukiishi maisha ya kujaribu kuthibitisha thamani yetu kwa wale wasioitambua. Tunahangaika kuwaonyesha watu wasiotuona, tunajiumiza kuwafurahisha wasiothamini, na hatimaye tunapoteza nguvu nyingi bila sababu. Lakini kumbuka, wewe ni wa thamani hata kama hawakusherekea. Wewe ni wa pekee hata kama hawakutambua. Ndiyo maana ni lazima ujifunze kujizungushia na watu wanaokujua, wanaokuthamini na wanaokukubali kwa jinsi ulivyo. Hawa si watu wa kujifanya. Hawa si watu wa kukupenda kwa sababu ya kile unachonacho, bali kwa sababu ya wewe mwenyewe. Fikiria hili. Ni bora uwe na mtu mmoja anayekuamini, anayekusikiliza, anayekushika mkono unapokuwa umedondoka, kuliko kuwa na umati wa watu 100 wanaokushangilia ukiwa juu, lakini wanaokupuuza ukishuka chini. Marafiki wa kweli hawana masharti. Hawahitaji ujifanye ili wakupende. Hawahitaji uvae barakoa ili wakuheshimu. Wanakupokea na mapungufu yako, wanakuthamini na makosa yako, na bado wanabaki karibu yako. Maisha yako ni kama bustani. Watu wanaokuzunguka ni kama mimea. Wapo wanaochangia kukua kwako, wapo pia wanaokunyonya nguvu na kukufanya ushindwe kupiga hatua. Wewe ndiye mkulima. Wewe ndiye mwenye jukumu la kuchagua ni mimea gani ibaki bustanini mwako na ipi iondolewe. Kama unataka kuishi maisha yenye amani ya kweli, acha kupima thamani yako kwa macho ya wengine. Badala yake, chagua marafiki wachache wa kweli. Chagua wale wanaokupa amani, wanaokutia moyo, wanaokufundisha, wanaokusukuma uendelee mbele. Usijidanganye kwamba idadi ya marafiki ndio kipimo cha furaha. Hapana, wakati mwingine furaha halisi inakuja unapopunguza kelele nyingi na kubaki na sauti chache zenye maana. Kumbuka hili kila siku unapoinuka. Unastahili kupendwa bila masharti. Unastahili kuthaminiwa bila kulazimisha. Unastahili kuheshimiwa bila kujidhalilisha. Na siri ya mafanikio yako inaweza kuwa ni kujua ni nani unamruhusu akae karibu na moyo wako. Kwa hiyo chukua hatua leo. Ondoa watu wanaokudharau. Acha kuwafurahisha wasiokujali. Kaa karibu na wale wanaokujua, wanaokuthamini na wanaokupenda kwa kuwa wewe ni wewe. Kwa sababu mwisho wa siku huwezi kuishi maisha marefu kwa kuwa na umati wa bandia. Lakini unaweza kuishi maisha yenye amani, furaha na thamani kubwa ukiwa na watu wachache tu, wale wa kweli wanaokuona, kukuthamini na kukushikilia pale dunia inapokugeukia. Kila siku tunapoinuka, tunakutana na aina tofauti za watu. Wapo wanaokuja kwako kwa sababu wanahitaji kitu fulani. Wapo wanaokutafuta kwa sababu ya nafasi ulionayo. Na pia wapo wachache wanaokufuata kwa sababu ya moyo wako. Sio mali yako, sio jina lako, sio nafasi yako, bali utu wako wa kweli. Lakini tatizo ni hili. Wengi wetu hatuna ujasiri wa kuchagua. Tunakubali kila mtu aingie kwenye maisha yetu, tunawapa nafasi hata wale wanaotuvunja. Na hatimaye tunajikuta tumebeba mizigo ya maumivu, huzuni na tamaa zisizoisha. Lakini maisha hayakukusudia uishi ukiwa umebeba kila mtu. Mara nyingine kubaki peke yako ni bora kuliko kuwa na kundi lisilokuthamini. Huko ndiko kujitambua.